Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Akaufungua. Siku ya leo Mheshimiwa, ndio siku ambayo na sisi sasa Ilala tunatakiwa tutekeleze yale tuliyoyapata kutoka kwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wahamiaji haramu wamekuwa ni tatizo kubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya yetu ya Ilala. Tatizo hili limekuwa limetupatia changamoto mbalimbali ya namna ya kupambana nalo. Mojawapo ya changamoto ambayo inatukabili ni kutokuwepo kwa taratibu wa viongozi wa mitaa na kata kuwatambua raia wa kigeni wanaoingia kwenye maeneo yao pamoja na kufahamu madhumuni ya ujio wao. Katika hilo la uhamiaji haramu, tuna grupu lingine la watu ambao tunasema wanaitwa wahanga wa biashara haramu ya binadamu, human trafficking. Hawa pia wako humu kwenye hili grupu ambalo tumelizungumzia, lakini tunapokutana nao katika namna ya kuwahudumia kunakuwa na vipengele ambavyo wenzetu wa IOM, International Organization for Migrant, ambao tunao hapa watatuelezea na watatupa uelewa wa namna gani wahanga hawa wa biashara haramu ya binadamu wanavyokuwa na namna gani utekelezaji wao katika kuwahudumia. Aidha, kama nilivyosema, kuna tatizo na tulivyolibaini tatizo hilo la kuwepo na kuongezeka kwa kila siku wahamiaji haramu, ofisi yetu hiyo ya mkoa kama nilivyosema, tuliandaa huo mkakati, lakini tukasema ni vizuri mkakati huu ukashuka kuja katika ofisi zetu za wilaya ambayo na sisi ni moja katika wilaya ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa DC, tunapozungumzia swala la uhamiaji haramu, nafikiri utakuwa ni shahidi mojawapo. Mwaka jana tukiwa katika ziara yako katika kata ya Mchikichini, tulipata taarifa ya kuwepo hao wahamiaji haramu katika nyumba moja. Kufika katika hiyo nyumba, kwa kweli tulikuta watu 16 kwa pamoja nyumba moja wanaishi, ambao wako katika grupu hili la wahamiaji haramu. Kwa hiyo mkuu wangu wa wilaya, picha unayo kwamba wilaya ya Ilala ni mojawapo katika tatizo hili tunaloliongelea. Hivyo mkakati huu tumeuleta kwa nia nzuri kabisa ili tuweze kuona namna gani tutafanikiwa kuepusha magrupu haya ya wahamiaji haramu na pia wahanga wa biashara haramu ya binadamu kwa hapa katika wilaya yetu ya Ilala, ili hatimaye wilaya yetu iweze kubaki salama, kwa sababu watu hawa wanapoingia kuna athari zake ambazo ndio sasa tutaelezea ili tuweze kufunguka kujua kwamba ni vipi sasa kumbe na mhifadhi huyu mtu anayetoka nje bila taratibu za kisheria. Taratibu zipo, ziko wazi. Mtu ukifuata unakaa vizuri, lakini usipozifuata ndio unaingia kwenye grupu hili tunalozungumza la uhamiaji haramu na mambo mengine. Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, lengo kuu la mkakati huu ni kuanzisha mfumo wa udhibiti wa wahamiaji haramu utakaoshirikisha kwa karibu zaidi viongozi wa serikali, kwa maana viongozi wa kata, mitaa, katika kupambana na wahamiaji hawa kwenye maeneo yao.
Ninaposema hivyo ni kwamba watu hawa wanaishi katika maeneo yetu, tupo nao, lakini tusipopata namna nzuri ya kuelimishwa, tukawafahamu namna nzuri ya kuwahudumia, tutakuwa tunaongeza tatizo na tutashindwa kukaa nao vizuri, kwa sababu wao ni binadamu, tunatakiwa tukae nao vizuri. Kwa hiyo mheshimiwa, katika hili ndio maana tumeandaa haya mafunzo ambayo yatawapa uelewa mkubwa maafisa kata na maafisa watendaji wa mitaa ili hatimaye waweze kuwajibika katika mkakati huu kwa namna ambavyo mafunzo yatatolewa hapa. Mkuu wangu, baada ya kusema hayo, mkoa ulishabariki mkakati wetu huu wa udhibiti wa wahamiaji haramu. Sasa nitakuomba mkuu wangu wa wilaya uweze kutupatia machache, na hasa inawezekana ni juhudi zetu. Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, naomba sasa nikukaribishe ili uweze.
Na watendaji wa mitaa wanatokea katika kata ya Kariakoo, Kivukoni, Kisutu, Upanga Magharibi, Upanga Mashariki, Jangwani, Gerezani, Mchafukoge, Mchikichini na Ilala yenyewe. Kata zingine zilizosalia zitapata mafunzo kama haya haya katika siku nyingine ya tarehe 5 mwezi wa 9, na wengine watapata tarehe 9 mwezi wa 9. Aidha, katika mafunzo haya tumeambatana na maafisa wa uhamiaji kutoka ofisi ya uhamiaji ya mkoa na wilaya. Naomba msimame. Pamoja na maafisa wetu hao, pia wako wafadhili wa mradi huu ambao wanatokea shirika la kimataifa la wahamiaji duniani. Naomba msimame. Asante. Afande, baada ya kusema haya machache,
Katika siku hii ya leo tutaongelea kuhusu namna ya kudhibiti wageni wetu, kwa maana raia wa kigeni wanaoingia nchini kwa shughuli mbalimbali. Beba shughuli nzima ambayo leo katika wilaya ya Ilala tutaianza. Kitabu hichi kitakuwa kinaelezea namna gani tuweze kuwapa uelewa wenzetu ambao tutashirikiana nao katika zoezi hili.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.